Ibona, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ibona, tuko hapa na huyu mrembo. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya kuwa huyu mrembo bwana ambaye anaonekana anatokea Zanzibari kutia neno kuhusiana na vita ya Rita na Zuchu. Sasa nitakuwekea hii video lakini kwa ambao wameshasikiliza hii video, comment hapa za walimwengu ni nyingi baada ya huyu mrembo bwana kuwa amedai kwamba Zuchu hana sababu ya kugombana na Rita kwa sababu Diamond ndo mwenye makosa. Kama kweli anampenda Zuchu, why alienda kwa Rita?
We Zuchu, we ni wa kuambiwa kwamba panti zako ziko na ukoko, ya kwamba wewe una ukurutu wa jikuna. Zuchu, we wa kuambiwa ubadilishi mashiti jamani, mtoto wa Kizanzibar. Hey. Lakini katika makosa makubwa ambayo tunayafanya, tukiwapata wanaume zetu wamechiti na wanawake, badala tugombane na wanaume zetu tunaenda kugombana na wanawake. Hayo makosa makubwa sana. Mwanamke hana matatizo, yule dada amefatwa na wanaume wako na tabia, wakimfuata mtu wanakuponda wewe. Unaambiwa wewe kwa kitanda hujui kitu, unaambiwa wewe gogo, unaambiwa wewe una ukurutu, unaambiwa wewe uchezichezi, unaambiwa upewe mastaili. Yaani ili mradi amridhishe yule mwanamke ndo ampe mastaili yake yote. Hao ndio wanaume. Sasa wewe sasa ni nani utakayemwambia wewe huna ukurutu akakuamini? Ni nani sasa hiyo utakayemwambia kwamba chupi zako hazina magao magao akakuamini ndugu yangu? Hii nayo ndugu yangu unafeli kweli, lakini hapo umefeli zaidi. We tayari unajua uko mzima haukutaki ndugu yangu, ndo pa kunyamaza kimya hapo. Yaani wewe unafaa unyamaze kama hujui kinachoendelea, lakini kutupa vijembe we, mwisho wa siku ndo haya madhara yake. Yule mwenzako hana cha kupoteza. Sasa hii unampatia followers, unampatia ma comments, ametoka kwa 10K sasa hii ako 140 something. Unampatia tayari fame ambayo hata hajaitengeneza. Bwana alikuchukulia na fame unampa. Wewe uko hapo ndugu yangu, badala ugangane na huyo bwana basi akuoe. Akatia wambea at least ya kuondolea ili jazba. Mwambie nioe mwenzangu. At least hawa watu wacheka heka. Wewe uko hapo tu, sijakunyima kodi. Haya.
Sasa hapa huyu hapa akaja akasema kwamba mara nyingi Wazanzibari waga ni wachafu sana. Sisi tulioishi Zanzibari ndo tunawajua. Kwa sababu kwamba mwanaume wa peke yako hayupo, usipokubali ukewenza wa dhahiri basi utaukubali wa siri. Kwa sababu kwamba ukute na Zuchu ni mchepuko na hajui. Kwa sababu kwamba Zuchu kajizalilisha mno, yeye ni brandi kubwa, angekaga tu kimya. Nijibu pia. Kwa sababu kwamba mimi bora ni ile zangu gari na pilipili roho, ila sio kukosa bando. Hapa ni pilipili hoho. Kwa sababu kwamba na bado anapigana na mtoto 2000, ye mwenyewe ako na miaka 36. Anasema huyu atakuwa anaumwa huyu. Kwanza very soon Diamond Platnumz atakuwa na mjukuu. Zuchu pressure itakumaliza. Huyu akaja akasema kwamba hata wamwambie ana hasira kwamba hata wamwambie anaharisha kila hatua. Sie tupo naye tu Zuchu wetu, hatuamini mpaka Diamond Platnumz aseme mwenyewe. Kwa sababu kwamba sio kosa tu, ni ujinga kufata mwanamke mwenzio badala ya kudili na mwanaume wako. Kuna Mpemba na Mzanzibari kwamba kuna Mpemba na Mzanzibari wanasema, ila Zuchu Mpemba kuwa mchafu ni kawaida. Anasema kwamba Wapemba taratibu na matusi yenu nina kisukari mimi. Anasema njooni taratibu. Yakasema pia kwamba hakuna ukweli wowote, bali kwenye vita mtu hachagui silaha ya kukupiga, ili mradi tu upate ushahidi. Kwamba ili mradi tu apate ushahidi. Yeye mjuzi hilo gari aliloahidiwa liko wapi, na kodi tu bwana kashindwa kulipa. Kwa sababu kwamba sema kamchepuko kame mchamba mbaya mbovu Zuchu. Kwa sababu kwamba kesi ishakuwa ngumu huko, samaki kameza nyavu. Yakasema pia kwamba umeongea pointi kubwa sana we binti. Kwa sababu kwamba ila wanaume wa kutoa siri kwa za wake zao, hao sio wanaume aisee. Natamani nicheke ila nipo kwenye kikao, bibi yenu kapewa mimba.